Huwa wakati mwingine nikisoma kama hivi ushangaa, ikiwa huyu bwana ni mshirikina, huyo Al-Muttalib amefunguliwa katika biashara, akajua kuwa baba yake astahili kufanywa ihsani katika jambo zito kama ile, amelipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumfidia baba yake aachiliwe huru. Leo utamwona kijana wa Kiislamu pengine Allah amemfungulia katika dunia, babake habari naye hana, akwambia mimi na familia yangu bwana, najipanga mimi, amsahau babake mzazi. Hawa wako pia na wengi sana. Wangapi katika wazazi washtakia mambo kama hayo? Wewe mwana mzazi aishi kifakiri kabisa na mtoto wake Allah amemfungulia katika dunia ajabu, basi washindwa na mshirikina. Tena mshirikina wa Kikureish wakati ule mpinzani wa Mtume sallama akushinda bwana. Haya mambo yatokea na mambo ya ajabu sana. Yani akawa yule mtoto ana uwezo, babake na mamake waishi na dhiki, na yuko pale pale na wala hajali, atakaambiwe. Kuna wasiki kila mtu atakulalamikia wewe shida yake. Kuna watu wanaume yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf, mtu ambaye hawajui, yahsabuhum aljahilu aghniyaa. Hapa sikuwa aliyemjinga wadhania, aljahil bihalihim, yule asiyejua hali zao akiwaona aona hao matajiri. Kwa nini? Kwa sababu ajizuia, hamlalamikii mtu yoyote shida zake, shida zake ni zake, shauri yako wewe na mali yako, ana habari nayo. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, utawajua kwa alama zao, haumuombi mtu yoyote, amuombe. Sasa huyu akaja, ndio Mtume sallam akamsifu akasema, inna lahu bimakkah ibnan kayisan, huyu kule Makka kule ana mtoto wake mwenye akili. Hivi alivyosema Mtume sallam, fakana kadhalika, ikawa vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qalat Quraish, ma Quraish wajua waliamza nini walivyosikia kuwa wale waliotekwa kule watakana walipiwe, wakasema la ta'jalu bifidai asrakum la ya'rabu alaykum Muhammadun wa ashabuhu, usifanye haraka bana kwenda kulipalipa, ngojeni watawapandishia bei, nyi kaeni. Wakiona hawana bei watashukisha bei, utafikiri bidhaa za sokoni. Yani mtu babake amwache kama bidhaa ya sokoni ishuke bei. Faqala al-Muttalib ibn Abi Wada'a sadaqtum. Huyo al-Muttalib yuko na wao wazungumza nao, akamwambia mimi nafikiri nyinyi msema kweli, maneno yenu kweli kweli, la ta'jalu, nyinyi msifanye haraka. Wansalla min al-layl, kwa usiku jamaa akaponyoka huyo kenda zake Madina. Ngojeni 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 nyinyi, mimi siwezi kungoja babangu akae kule kama mtumwa. Faqadima al-madinata, akafika mpaka Madina. Fafada abahu bi 4000 dirham warajaa bihi ila Makkah, akatoa dirham 4000 kwa ajili ya kumwokoa babake katika utumwa, akamnunua akarudi zake Makkah, akamwokoa babake.